Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Basi ni asubuhi nyingine tena ambayo tumepata kibali kwa Mungu wetu kwamba tuweze kuamka siku ya leo salama na kwa nguvu na kwa pumzi nyingine tena. Basi niombe kila mtu ambaye amesha login tayari, tuanze maombi yetu kwa kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, kwa maana yeye ni Mungu wa watu na mwili, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Nataka kwa pamoja tuende mbele za Bwana na tukamshukuru kwa uzima aliotupa, alafu baadaye tutaenda kufanya maombi ya asubuhi ya leo. Twende kwa pamoja sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema uliyotupa. Asante kwa ajili ya uzima mimi pamoja na nyumba yangu. Asante kwa uzima pamoja mimi na familia yangu. Na kutukuza Bwana kwa sababu wewe ni mtakatifu. Na kuinua Bwana kwa sababu unastahili. Upewe sifa, utukuzwe. Wewe ni mkubwa kuliko vyote. Tunakuinua, tunakupa sifa asubuhi ya leo. Tunasema unastahili Bwana. Upewe sifa Bwana. Umetukuka Bwana. Vitu vyote ulivifanya kwa jina lako. Mambo yote uliyatenda kwa uwezo wako. Mambo yote uliyafanya kwa nguvu zako. Tunakuinua Baba asubuhi ya leo tukisema unastahili Yesu. Unafaa Mungu. Wewe ndio uliyetupa uzima, wewe ndio uliyetupa uhai, wewe ndio uliyetupa kufanikisha kuiona siku ya leo. Tunasema asante Bwana. Haleluya Yesu. Ya rafai kamusakapa ikamasakapa ya pashika beri ya basaka ya parababa ikamasunduru na makapa. Tunasema asante, tunakupa sifa Bwana kwa siku njema. Haleluya, amen, amen. Basi tena kwanza maombi yetu kujitakasa, alafu baadaye tunakufanya vita na maombi mengine kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Basi sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya mbele zako kwa kujua au kutokujua. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu. Ninatubu kila uovu niliyotenda mbele zako. Ninatubu kila dhambi niliyofanya mbele zako kwa kujua au kutokujua. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu. Unitakase kwa damu yako. Unisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yasafishe maisha yangu. Yatakase maisha yangu kwa damu yako ya thamani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Imeandikwa, baba zenu hawapo, lakini walitenda dhambi, na sisi tumewachukua maovu yao. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe uovu wangu wote niliyotenda kupitia babu zangu, niliyofanya kupitia familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninafungua leo maisha yangu yote kwa damu ya Yesu Kristo. Najitakasa kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Amen. Basi siku ya leo tutaangalia kwa habari ya milango ya baraka. Milango ya baraka.
Milango ya baraka. Ni kweli wakati mwingine umejaribu kufanya mambo mengi, lakini kuna milango mingine haifunguki mpaka utakapoamua kusimama katika maombi. Kuna milango ya baraka ipo ambayo Mungu ametuwekea mbele zetu. Kuna milango ya ushindi ambayo Mungu ameweka mbele yetu, lakini yuko shetani ambaye yeye anapingana na milango yetu. Yupo mganga kienyeji, wako wachawi ambao wao wanafanya vita na maisha yetu na milango yetu ya baraka. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Imeandikwa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri na mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima. Malango yako yatakuwa wazi daima. Katika ulimwengu wa roho ndiko baraka zetu ziliko, na ndiko malango ya baraka zetu ndipo yalipo. Sasa maandiko yanatuonyesha wazi kwamba kila mtu ana mlango wake wa baraka, ambao kwa mlango huo mlango ndio utamletea utajiri. Anasema ili watu wapate kuleta utajiri, kwamba uko mlango ambao mlango huo unamletea mtu utajiri. Uko mlango wa baraka ambao ukifunguka wafalme wanakufuata. Uko mlango wa baraka ambao ukifunguka fedha zinakufuata, mke anakufuata, mume anakufuata, kibali kinakufuata. Maandiko yanasema uko mlango ulio wazi mbele yako. Ni kweli Mungu anatuwekea milango iliyo wazi. Anatuwekea milango iliyo wazi mbele ya maisha yetu. Anatuwekea milango iliyo wazi mbele ya kila tunachokihitaji. Ameweka mlango ulio wazi. Ameshaifungua milango ya baraka na maisha yetu, lakini hatuzioni kwa sababu shetani ameifunga milango kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema milango uko wazi, lakini baraka hatuzioni kwa sababu shetani ameifunga milango ya baraka katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ameifunga, amezuia kwamba baraka zisiweze kuja kwetu. Nikumbuka tena kwambia malango ni malango yako kwenye ulimwengu wa roho. Hata Mungu akiachia baraka inaachiliwa rohoni, baadaye baraka hiyo inakuja kwenye ulimwengu wa mwili, lakini inaanzia rohoni kwanza. Tuangalie tena kitabu cha Isaya sura 45. Isaya sura 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Imeandikwa, haya ndio Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vunja vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Anasema nitakushika mkono ili kutisha mataifa na kulegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Kwamba inawezekana kuna malango ambayo yamefungwa mbele yako. Malango ya kazi yanaweza akafungwa usipate kazi. Malango ya biashara yanaweza akafungwa usipate biashara. Malango yanaweza akafungwa kwenye maisha yako, ukashangaa kila jambo unalofanya kwenye maisha yako linagoma.
Kila jambo analoanzisha linagoma, kila mambo, kwa sababu milango yake imefungwa, milango yake imezuiliwa. Kwa yale mambo anaanza kufanya kwa ugumu, kila ukijaribu kutoka na hichi hakitoki, ukijaribu kufanya hiki kipenya kipenye, kwa sababu milango imefungwa. Leo nataka twende tukaivunje vunja milango yote iliyofungwa mbele yako, tukaisambaratishe milango yote iliyozuiliwa, milango yote hiyo, milango ya chuma, hiyo milango ya shaba, hiyo ni milango ya kila aina. Leo itaenda kuvunjika kwa jina la Yesu, na utaziishi baraka zako, utaishi maisha ambayo Mungu amekupangia uishi kwenye ulimwengu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, leo ninasoma kinyume dhidi ya milango yangu yote, milango ya fedha iliyofungwa, milango ya kazi iliyofungwa, milango ya biashara iliyofungwa, milango ya uchumi iliyofungwa, milango ya ndoa iliyofungwa, milango ya mafanikio iliyofungwa. Leo naifungua, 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 naifungua kwa jina la Yesu. Mlango wote uliofunga kwenye maisha yangu ninauvunja, ninauharibu, ninauteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketea leo, teketea leo. Undani ya mlango uliofunga mbele yangu, inukeni yenye malango katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua malango ya baraka yaliyofungwa, nafungua malango ya mafanikio yaliyofungwa. Leo ninafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninafungua malango yote yaliyofungwa kwenye maisha yangu. Nafungua malango yote niliyofungiwa, milango ya utajiri, milango ya mafanikio, milango ya ushindi, milango ya fedha, naifungua leo, naifungua leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka mashetani wa kila aina waliotuma kufunga milango yangu ya fedha, waliofunga milango yangu ya mafanikio, ninawateketeza, ninawasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naifungua milango yangu ya mafanikio, nafungua milango yangu ya ushindi, nafungua milango yangu ya kubarikiwa, nafungua milango yangu ya uchumi, nafungua milango yangu ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Anza kufungua sasa milango yako iliyofungwa, anza kuifungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kila mlango wako, mlango wa uchumi wako uliofungwa, mlango wa kazi yako uliofungwa, mlango wa biashara uliofungwa, mlango wa mafanikio uliofungwa. Fungua leo kwa jina la Yesu, fungua leo kwa jina la Yesu. Ikamarapashika yamasha papapa, mlango wote uliofungwa kwenye maisha yako anza kufungua. Mlango wa fedha, mlango wa mali, mlango wa utajiri, mlango wa kuoa katika jina la Yesu Kristo. Mlango wote uliofunga maisha yako, mlango wote uliofunga biashara, Mlango wote uliozuia mapato, uliozuia vitu visiingie ndani ya maisha yako, mlango wote uliofungwa kwenye ulimwengu wa roho, leo ufungue sasa katika jina la Yesu Kristo. Ufunguke sasa, ufunguke sasa. Mlango wa baraka uliopo kwenye ulimwengu wa roho ufunguke sasa. Endelea kuomba sasa, ufungue kwa jina la Yesu, ufungue kwa jina la Yesu. Fungua kila mlango, mlango wa ushindi uliofungwa, mlango wa mafanikio uliofungwa, mlango wa mali uliofungwa, mlango wa uchumi uliofungwa, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Mlango wa kuolewa uliofunga, mlango wa kuoa uliofungwa, mlango wa kupata fedha uliofungwa, mlango wa biashara uliofungwa, mlango wa kampuni uliofungwa, leo fungua kwa jina la Yesu. Fungua kila mlango, fungua kila mlango. Rapa shikayapa beria bashaka imama mashaka fungua kila mlango kwenye maisha yako, fungua kwa jina la Yesu Kristo, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu. Imandapa yapa beria bashika yapa berababashaka imarabashika yapo shapa yapa yandakapashika. Leo ufunguke, leo ufunguke, mlango ufunguke. Tikisa mageti yake, tetemesha mageti yake, mageti ya chuma, mageti ya shaba, mageti ya udongo, mageti ya mbao, yabomoke, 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 yabomoke. Rapo shama yapa ikamoshaka yapa eriabashaka. Tikisa milango yote, ivunje vunje kwa damu ya kondoo, ivunje kabisa milango iliyofunga, hiyo ni milango ya chuma, ibomoe. Hiyo milango ya shaba ibomoe. Kata kata mapingo yake, kata kata miungo yake, kata kata baba zake, kata kata kufuri zake, sambaratisha milango iliyozuia, iliyofunga baraka zako, iliyofunga uchumi wako, iliyofunga ndoa, iliyofunga mafanikio, iliyofunga kipato, iliyofunga fedha, ibomoe, isambaratishe, vunja. Pasheke takapa imashikapa, vunja milango, angusha mlango katika jina la Yesu Kristo. Imarapashika yamashapapa ikamashika, vunja milango yote, vunja kwa jina la Yesu Kristo. Milango iliyowekwa ili usifanikiwe, milango iliyowekwa ya majaribu, milango iliyowekwa ya mateso, milango iliyowekwa mbele yako ili usifanikiwe, leo iteketeze, leo iteketeze. Ninamwamuru malaika aliyeng'oa ule mlango wa chuma, akang'oa milango yote iliyofungwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Samsoni alipong'oa lango la kuelekea mjini, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa, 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 ng'oa milango yao, ng'oa kabisa, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa mpaka baba zake, ng'oa mpaka miti yake, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa mpaka kwenye ilikoshindiliwa kabisa, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya uchumi iliyokofungwa ing'oe kwa jina la Yesu Kristo, bomoa kwa damu ya Kristo. Milango ya biashara, milango ya kazi, chama kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya kazi iliyofungwa, milango ya kazi ing'oe kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja. Waliokujengea geti kubwa ili msivuke, waliojenga geti kubwa usiende kwenye baraka zako, waliojenga geti kubwa usiende kwenye ushindi wako, waliojenga geti kubwa usiende kwenye uchumi wako, waliojenga geti kubwa ili usifanikiwe, ipige milango hiyo, vunja, vunja mageti hayo, yasambaratishe, vunja, vunja mageti ya kuzimu, mageti ya wachawi, mageti ya waganga, yabomoe kabisa, yabomoe kabisa, yavunje vunje milango iliyosimamishwa kwenye nyumba yako, milango iliyosimamishwa kwenye kazi yako, milango iliyosimamishwa kwenye uchumi yako, vunja vunja kwa jina la Yesu, vunja asubuhi ya leo, iteketeze kabisa, isambaratisha kabisa, ibomoe, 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 bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Rusha mawe, ponda ponda milango yote, ponda milango ya chuma, ponda milango ya shaba, ponda milango yote katika jina la Yesu. Nalitumia neno la Bwana kama nyundo, ninavunja vunja milango ya shaba, navunja vunja milango ya chuma, navunja vunja magereza yote, makomeo makubwa, makomeo madogo, bawaba zote nazivunja vunja. Shambulia kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Milango iliyozuia, milango inayozuia baraka zako, milango yako iliyofunga leo ifungue, leo ifungue, fungua kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa mbele ya maisha yako ukafunguke, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka.
Yamarapashika, imarabashapa, yaposhama yapa, eriabashaka, imarabashapa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya uchumi ikafunguke, milango ya biashara ikafunguke, milango ya kazi ikafunguke, milango ya ndoa ikafunguke, milango ya watoto ikafunguke, milango ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo ikafunguke leo kwenye maisha yako, ikafunguke leo kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, ikafunguke leo katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa mageti yaliyojengwa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasambaratisha walinzi wake, walinzi wa geti wanaolinda usiingie kwenye mafanikio yako, wanaolinda usivuke, wanaolinda usimiliki, wanaolinda usitawale. Ninawafyeka leo kwa damu ya kondoo, fyeka kwa upanga, fyeka wote. Pashamayapa ikamoshekeyapa iramashakapa katika jina la Yesu Kristo. Wasambaratishe walinzi wote wanaolinda milango, wanaolinda milango ya mafanikio yako, wasambaratishe walinzi majini, walinzi mapepo, walinzi wachawi, walinzi waganga kienyeji, fyeka wote kwa jina la Yesu, fyeka wote kwa jina la Yesu, fyeka wote kwa jina la Yesu Kristo. Washa moto lao, washa moto lao, ukawateketeze wanaotumia milango yako, ukawateketeze walinzi wote, walinzi wa kipepo, walinzi wa kijini, walinzi mashetani, washa moto kwa jina la Yesu Kristo. Washa maisha yako, washa maisha yako, wateketeze, washe milango yako, wateketeze, washe milango yako. Ninaona milango inafunguka, ninaona milango inafunguka, naona mageti yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, shambulia milango yako, shambulia kwa jina la Yesu Kristo. Waliofunga milango usifanikiwe, waliofunga milango usiolewe mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Fungua mlango kwa jina la Yesu, fungua mlango kwa jina la Yesu. Waliofunga milango usipate kazi, usiajiriwe. Leo tunakamata walinzi wote, tunakamata mageti yao yote, tunashambulia, tunang'oa kwa damu ya kondoo. Ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa kabisa, ng'oa makomeo, ng'oa kabisa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, ng'oa, ng'oa rapo imarabashika yamashapa yapa ikamoshaba yaba. Ninachia greda kwenye ulimwengu wao, nachia greda la kilo likang'oe milango yao, ng'oe machuma yao likang'oe, nguzo zao walizosimamisha usivuke, na zing'ole kwa jina Yesu, na ng'ole kwa jina Yesu, na ng'ole kwa jina Yesu Kristo. Ng'oka, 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 ng'oka! Achia milango yake, achia baraka zake, achia ushindi wake, achia mafanikio, achia kwa jina Yesu Kristo milango ya ndoa, milango ya uchumi, milango ya baraka iliyofungwa kwenye maisha yako leo natangaza ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Funguka leo kwa jina Yesu Kristo, funguka leo kwa jina Yesu, funguka leo kwa jina Yesu. Ipashipo yapa yapa rapashapa yamoshaka yapa, funguka kwa jina Yesu, funguka. Ninawasha moto kila eneo la maisha yako, likamate moto kila eneo la maisha yako lilofungwa, likamate moto, nawasha moto, naipua moto, moto kateketeze, moto kangamize, moto lao, moto lao, I release consuming fire. Ninaachilia moto lao, ninaachilia moto lao, moto lao ukangamize, ukasambaratishe kabisa, ukavunje vunje, ukateketeze moto, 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 moto. Pashama yepa, ikamoshapa, eriamashapa, yamashakatapa yepa, ikamosaka yapapa, katika jina la Yesu Kristo, moto kangamize kabisa, moto kateketeze, milango yako ifunguke, milango ya ndoa ifunguke, milango ya kazi ifunguke, milango ya biashara ifunguke, milango ya elimu ifunguke, milango ya ajira ifunguke, milango ya baraka ifunguke. Natangaza kufunguliwa kwa milango yako, milango yako ikafunguke sasa katika jina la Kristo. Funguka leo, funguka leo, ikapashika rapo shamamama yamashakapa rapashapa ikamashapa ikaposhapa yapa raposhapa, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kila kilichofungwa kwenye maisha yako kianze kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Utajiri ukufate, mali zikufate, ushindi ukufate, baraka zikufate katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yabadilike tena, milango ya uchumi ifunguke, milango ya biashara ifunguke, milango ya kazi ifunguke, milango ya kazi ifunguke, milango ya kupata green card ifunguke, milango ya friendship ifunguke, milango ya mahusiano ifunguke, milango kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlango kwenye maisha yako ufunguke sasa, ufunguke sasa. Milango ya uzima, milango ya amani, milango yoyote kwenye maisha yako naiamuru ifunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, iwe wazi mchana na usiku, iwe wazi, iwe wazi, iwe wazi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ninakwenda kuomba sasa kwa ajili ya kufungua milango yako, iwe ni milango ya ndoa, iwe ni milango ya kazi, iwe ni milango ya uchumi, yawe ni magonjwa, yawe ni kansa, iwe ni magonjwa yoyote, iwe ni milango yote iliyofungwa kwenye maisha yako, nataka nikaifungue sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, kila mlango uliofungwa kwenye maisha yako, mlango wa kazi, mlango wa kazi, mlango wa kazi nzuri, mlango wa kazi nzuri, ewe mlango, nakuapisha, mfungukie mama huyu, mfungukie mama huyu, mfungukie baba huyu, mfungukie binti huyu, mfungukie kijana huyu, funguka mbele yake, funguka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mlango, ninatangaza ufunguke sasa, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Ikamashika pa, ninakwenda mbele yake, ninavunja mapingo ya shaba, navunja mapingo ya chuma, navunja mapingo ya chuma, navunja malango ya chuma, nateketeza kabisa milango, naifungua milango, naifungua milango ya kazi nzuri, naifungua milango ya kazi ifunguke, milango ya uchumi ifunguke, funguka mbele yake, funguka mbele yake, funguka milango ya utajiri, milango ya ushindi, milango ya fedha, milango ya mafanikio, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mbele yake, funguka kwenye kazi yake, funguka kwenye ndoa yake, funguka kwenye uchumi wake, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza milango ya mafanikio yako ifunguke leo, milango ya kazi yako ifunguke leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ifunguke sasa, ifunguke sasa, kwenye kazi yako ifunguke, kwenye maisha yako ifunguke, kwenye ndoa yako ifunguke. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ekapashika yamoshabayaba beriabashaka ikaposhapa. Funguka kuanzia sasa, mfungukie mama huyu, mfungukie mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Funguka mbele yake, funguka leo kwa jina la Yesu. Naweka mlango ulio wazi kwenye maisha yako kuanzia sasa. Naweka mlango ulio wazi, mlango wa kupata kazi ulio wazi, mlango wa ndoa ulio wazi, mlango wa afya ulio wazi, mlango wa mafanikio ulio wazi, mlango wa kuinuliwa ulio wazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaufungua kabisa mlango wa mafanikio yako, na ufungua kabisa mlango wa uchumi wako, na ufungua kabisa mlango wa kuinuliwa, na ufungua kabisa. Kuanzia sasa ninafunga milango yote ya magonjwa mbele yako, milango ya magonjwa, laana, balaa, mikosi naifunga. Milango ya baraka na mafanikio naifungua kuanzia sasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mlango wako wa mafanikio, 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 pokea mlango wako wa ushindi, pokea mlango wa kazi, mlango wa uchumi, mlango wa elimu, mlango kutoka kwa Mungu. Pokea mlango wako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. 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 Pokea mlango wako kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako. Ninaona milango imefunguka kwenye ulimwengu wa roho. Naona milango ya kazi imefunguka, milango ya uchumi, milango ya afya imefunguka katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hapana atakayefunga mlango wako. Ninaweka malaika, ulinzi wa malaika watakatifu wakalinde milango yako ya biashara, milango yako ya kazi, milango yako ya baraka kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi tumefikia mwisho wa maombi yetu siku ya leo. Niombe kila mmoja uliye log in tufunge kwa pamoja Kwa Zaburi sura ya 23 mstari wa 6. Tafadhali *6, funge kwa Zaburi 21 na ule mstari wa 6. Hakika wema na fadhili
Na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
nami nitakaa
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante Mchungaji Faudh. Asante sana.
Amen, amen. Pastor Dave.